Kwamba upimaji ni shirikishi na wala hatukulazimishi uende ukapima eneo lako. Utabaki na eneo lako, muda ukifika utapima. Upimaji tunaozungumza, na ambaye hayuko tayari aseme kwamba apeleke jina lake, mimi siko tayari, na wala hamna mtu atakaye kulazimisha. Ndio maana nasema msimuhusishe mwenyekiti na hili kwa sababu halimuhusu. Nimesikia maneno mengi sana, mwenyekiti anafanya hivi, kuna mwekezaji. Lile eneo hakuna mtu mwekezaji yoyote anaweza kuwekwa pale. Kwanza ni mashamba yenu. Mtu akitaka kuingia pale kama ni mwekezaji, si lazima walipe fidia, lazima muelewane. Sasa nani mwenda wazimu ampeleke mtu pale achukue kwenye shamba la mtu? Msisikilize maneno kwenye kahawa mkaja mkabeba kichwani mkaumizana mtatiana pressure bure. Yale maneno mnaoongea tukinywa kahawa kule msiyapeleke manyumbani, mtawatia watu pressure bure bila sababu. Jambo hili hakuna mtu yoyote anayelazimishwa, na wala ni jambo ambalo sikutegemea tunaweza tukakaa hapa tukaacha shughuli zetu tukaja kukaa na kulizungumza, kwa sababu liko wazi, ni upimaji shirikishi. Asiyetaka akae, anayetaka apimiwe, atengenezewe hati yake. Kama ni masuala ya kugawana zile asilimia, mnaweza mkasema hizi ni nyingi, ngoja tukae tujadiliane, bado mna nafasi. Shirikishi maana yake sio kulazimisha. Kwa hiyo mkae na amani kwamba hakuna mtu anayetembea kwenye kahawa huko anaambia oh, mtanyang'anywa. Mama nimemsikia hapa anasema siwezi kwenda kuchukua mkopo maana nitalima wapi, mashamba yameshachukuliwa. Hakuna mtu akuchukua shamba lako. Mikopo nendeni mkachukue mikopo pale, nishawaambia haina hata riba, nendeni mkachukue mikopo huko. Mimi ninazo hela pale za kuwapa.